Mdogo wangu Michael.
Naam kaka.
Yaani mwili wangu nahisi kuchoka leo.
Unaumwa kaka?
Yaani nahisi mwili tu maumivu. Yaani kila nikinyanyua jembe hivi nikikata, maumivu tu.
Ah, twende nyumbani sasa kaka.
Hamna mdogo wangu. Ngoja tumalizie toka kashamba kwanza. Maana tumesha kula ng'ombe mzima kamkia toka katushinda kumalizia, kwa tumalizie kwanza.
Basi sawa kaka, tumalizie tu hapa. Twende nyumbani.
Ni kweli. Ni kweli tumalizie kwanza maana yaani sijisikii kabisa kulima leo. Lakini Michael mdogo wangu,
Naam kaka.
haya maisha unayonaje tunaoishi sisi?
Kivipi kaka? Bado sijaelewa hapo kaka.
Maana kila siku sisi wakushinda kwenye vibarua, barua kila siku tu asubuhi, mchana kwenye vibarua, mvua, jua, yaani kila kitu cha kwetu. Kwa nini?
Ni kweli kaka. Kwanza naona kabisa tangu wazazi wetu wafariki, naona maisha yamekuwa mabaya sana kwetu.
Kweli. Lakini mimi mdogo wangu Michael na wazo.
Naam kaka. Una wazo gani kaka?
Lakini nitakwambia usijali kuhusu hilo, sawa?
Basi sawa kaka.
Tumalizie.
Lakini kaka,
Naam.
vipi leo kuhusu bosi, umeongea naye? Kwa sababu ukiangalia ndani leo hatuna chakula kabisa. Kila mboga hamna, unga ndani hamna. Sijui tunafanyaje leo.
Kuhusu nani chakula? Wala usijali. Sababu tukitoka tu hapa kazini, naenda kwa ule mzee. Naenda kufuata ile hela.
Basi sawa kaka.
Yaani kuhusu hilo mdogo wangu ondoa shaka kabisa. Si unaniaminia kakako au?
Haina shida. Haina kaka. Haina shida.
Wadogo zangu, huu muda sasa njaa ndo imeanza kunikamata hapa. Hivi Yasinta, zamu ya nani kupika?
Leo ni zamu ya dada kupika.
Eti mbona hujapika leo? Vumi. Vumi eh? Mbona hujapika?
Mnaongea na mimi? Mi sio zamu yangu, ni zamu yake yeye. Ananisingizia tu.
We Vumi, hii ni zamu yako wewe. Mwenzio alipika jana. Wewe nakuomba uende ukaandae chakula. Sisi njaa zishaanza kutushika.
Ay kaka, shakwambia kila siku hapa tunakwambia oa, na sisi tunachoka kuingia jikoni, hautaki kuoa. Mi nimechoka kupika.
Mimi nakwambia kupika unaniingizia habari za kuoa. Eh? Mimi nakuomba ukaandae chakula. Habari za kuoa niachie mimi mwenyewe.
Mambo mengine jamani, mnachosha laini. Aya, naenda kupika kaka.
Kafanya haraka upike haraka. Au wewe njaa itaanza kukamata.
Ha? Ni watoto. Yaani mimi baba yenu nimekuja hata kupokea beki hata kusalimia tu hamna kweli? Eh? Nini watoto mkoje? Yaani mnaniangalia? Hizi ndio tabia ambazo mnajifunza siku hizi eh? Eh? Watoto sijui mna akili gani? Yaani mnaniaibisha katika mtaani huu.
Baba, tunaomba tusamehe, umetukuta tuna mazungumzo hapa.
Mazungumzo gani?
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu kupika, dada amekataa kupika.
Yaani haya mazungumzo ndo ya kuacha kunisalimia mimi baba yenu kweli?
Tunaomba tusamehe baba.
Wewe unamaanisha kwamba chakula humo ndani hamna kweli?
Ndiyo baba.
Hivi nyinyi watoto Ninyi watoto mkoje? Mnajifunza nini nyinyi watoto? Na watoto si. Vumi. Wewe Vumi.
Beba.
Yaani unaongea na babako, yaani unabonyeza simu tu, si ndio? Chakula kimo ndani kweli?
Kimo baba.
Yaani mimi baba yenu hivi mna akili gani? Mbona si mna akili gani hasa ambazo yaani mnashindwa kuonyesha heshima ya baba yenu? Eh? Mbona mnaniaibisha hapa mtaani?
Mmeona sasa. Mimi kila siku huwa naambia baba msipende kumuuzi kila wakati. Ona sasa amekasirika.
Eti ona sasa. Kila muda mimi nawaambiaga tusipende kumuuzi baba kila wakati. Ona sasa hivi kakasirika. Wewe kama unajua kuwa kwamba una uchungu na baba yako, si ungeenda kumsalimia wewe?
Bazo.
Naam.
Mambo vipi?
Kwema kwema kaka.
Kwema kabisa.
Salama.
Salama kabisa.
Vipi utokako salama kabisa?
Tokapo salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, mzee umemwacha pale nyumbani?
Ndio mzee nimemwacha nyumbani sasa hivi.
Ah, maana na shida naye kidogo, nataka nikamwangalie pale tuongee, kuna mazungumzo aliniambia niende nyumbani pale.
Sawa. Sawa, utamkuta tu nimemwacha nyumbani.
Ah, basi sawa, hamna shida.
Sawa.
Ah, wewe unaona unashuka bondeni?
Ndio nashuka bondeni.
Ah, mimi ngoja nifike sasa nyumbani hapa. Hamna shida. Sawa, utakuta. Ah, poa. Hodi.
Karibu.
Asante.
Tupo.
Asante. Habari za hapa?
Safi kwema.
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 Eh, mzee wako nimemkuta hapa?
Yupo.
Yupo? Sasa nitie na shida naye mara moja.
Karibu kiti kae.
Ah, asante.
Hodi baba.
Naam.
Kuna mgeni wako nje anakuita.
Mwambie nikute hapo nje.
Sawa. Kasema anakuja.
Ah, sawa.
Ah, kijana.
Naam baba.
Karibu kijana.
Asante, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Karibu kaa. Nakuona kijana wangu.
Ndio.
Vipi? Kazi yangu umeshaimaliza?
Tumeshamaliza kazi. Yaani yote kabisa pale pote ulipotuonesha pote tumemaliza kabisa.
Sawa sawa, na pote kabisa umeshamaliza?
Pote pale kule chini kote tumeshamaliza.
Sawa sawa kijana. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Mzee mimi nimejia pesa.
Naijia hela.
Nimejia pesa muda huu.
Sawa sawa. Ngoja nikuangalizie kwenye mfuko huu. Ah, hizi hapa kijana.
Ah, asante mzee.
Haya. Kwa hiyo pote kabisa umeshamaliza pote huko.
Mzee pote tumeshamaliza.
Ah, asante sana kijana, nimefurahi.
Mzee, mbona 30,000 tu?
Wewe kijana. Na maana tulielewana shilingi ngapi kwani?
Mzee tulielewana 30,000 kwa kila hekari moja.
Wewe kijana, mimi ninavyojua kwamba tulielewana 30 kwa heka zote.
Ah, hapana, wewe mzee umesahau. Makubaliano yalikuwa sio haya. Makubaliano yalikuwa ni 30,000 kwa kila hekari moja. Unatupaje 30,000? Heka zote zetu tulizopiga.
Ngoja kijana, sawa?
Mimi nilikupa kazi uifanye kwa shilingi 30,000 heka zote. Sio nielewa?
Hapana mzee, labda umesahau. Yaani sio vijana.
Nyie vijana mkoje?
Wewe umesahau mzee. Yaani makubaliano kwa ni 30,000. Mbona mzee unaanza kuleta utata? Huu utata unatoka wapi?
Wewe kijana, kama unaitaka hiyo hela peleka, kama huitaki uilete. Sawa?
Hapana mzee, sawa, mimi nakubali 30,000 lakini wewe mzee sio mtu mzuri kabisa. Sio mtu mzuri.
Kijana.
Hapana mzee, yani wewe basi tuyaishe. Lakini hujafanya haki kabisa. Wewe mzee kabisa mwenye ndevu zako kabisa tunakuelewa kabisa na familia yako lakini unatudhulumu kiasi.
Kijana, ngoja nikwambie kijana, sawa?
30,000 itakupeleka wapi mzee?
Mimi nimekupa kazi kwa roho safi na tukaelewana kwa shilingi 30,000, sawa? Na tukakubaliana kwa hiyo heka zote. Sijui unanielewa? Leo unakuja tu juu juu wetu na 90,000, sijui 90,000. 90? Wewe vipi wewe kijana? Wewe chukua hiyo hela ukatumie.
Sawa, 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 sawa mzee, nimeshakuelewa.
Kama huitaki hiyo hela unipe.
Ah, asante.
Na maana yake utumie utupu sasa.
Ah, asante mzee. Sawa mzee, nimeshakuelewa. Asante sana kwa udhulumati wako.
Kwa hiyo kuna kazi nyingi hapa za kufanya, kuna kumwagilia maua, kuna kupalilia hapa.
Aya, sawa, sawa, asante. Sawa mzee. Sawa, nimeshakuelewa, nimeshakuelewa.
Kuna kazi nyingi za kufanya, usichoke kijana, sawa?
Aya, sawa. Sawa, sawa mzee.
Ndio hivyo.
Sawa mzee, nimeshakuelewa na udhulumati wako. Sawa tu, hamna shida. Hamna shida mzee, tutapatana tu huko mbele kwa mbele. Siwezi tena nikarudi kwako wewe mzee. Mdhulumati kabisa wewe.
Vijana wasumbufu, utajua mwenyewe.
Mama, unajua toka afariki baba yetu hapa nyumbani maisha yetu yamekuwa magumu sana.
Ni kweli mwanangu, tangu baba yenu afariki hapa nyumbani maisha yamekuwa magumu sana. Hivyo basi mwanangu, usiwaze. Mimi mama nipo kwa sababu yenu, na ndio maana walisema baba ni kichwa cha familia na mama ni kiungo cha familia. Pia vile vile watoto ni furaha ya familia. Hivyo basi mwanangu, usiwe na shaka kabisa, mimi mama nipo kwa sababu yenu. Sijui umenielewa mwanangu? Haya.
Mama, mbona kifo cha baba mama kilikuwa cha ghafla sana?
Mtoto mpuzi eh? Una akili sawa kweli wewe? Iwe mwanzo na mwisho kuniuliza maswali pumbavu kama hayo. Sijui umenielewa vizuri? Wewe bado mtoto mdogo sana, hujajua mambo mengi ya ulimwenguni. Hivyo basi mambo mengine wewe unaniachia mimi mtu mzima. Sijui umenielewa? Mpuzi mkubwa wewe. Hebu tengeneza mboga huko, sija katoka mdogo shamba ya kuta chakula bado.
Kusema kweli baba hana huruma. Akina Anderson amelima shamba lote hilo, hapo amepewa 30,000 tu.
Unajitia we ni mama huruma sana eti? Eti baba hana huruma. Eti wakina Anderson wamelima shamba lote hilo. Baba hana huruma, kawapa 30,000 tu. Si kama unayo waende ukawaongezee wewe. Ila kweli hata mimi inaniuma.
Mama, mdogo wangu mwenyewe huyo anarudi.
Nilikwambia? Hapo najua kachoka mwana kuchoka.
Na alivyo mvivu.
Ah, ngoja usikie maneno atakayoyatoa hapo. Ah.
Hodi mama.
Karibu mwanangu.
Shikamoo.
Mahaba mwanangu za shamba. Kweli kweli ulikuwa shamba.
Acha mama. Dada, shikamoo.
Mama, ujambo mdogo wangu?
Jambo dada.
Za shamba.
Nzuri kabisa.
Najua umechoka sana.
Ah, nichoke mimi tena.
Kachoka wapi? Unavyojua ndugu yako mvivu kute kalala shamba. Hana lolote.
Mama, ukienda huko shambani mama.
Namjua huyo kwa uvivu.
Ah, unadhani hiyo kazi ilikuwa ya watu watano hivi.
Ah, mwambie dadako mimi hata sikuelewi.
Dada, si unanijua mimi?
Ah, wapi wewe cha uvivu. Nakujua ndio wewe cha uvivu.
Cha uvivu wapi? Kwanza umeivisha dada.
Bado si ndo naona bado tunachambua mboga hapa.
Kumbe unapenda kuniambia mimi tu mvivu, kumbe na wewe mvivu.
Ah, si unajua mama harakati nyingi, amechoka, amechelewa kutoka bustanini, si ndo amefika sasa hivi muda sio mrefu.
Mama naye anatembea yani kama mzee wa zamani.
Ukubwa jalala mwanangu.
Kwa jalala unajitahidi zaidi basi.
Najua umechoka mdogo wangu, maana wewe kwa uvivu.
Uchoke wapi na wewe dada? Unajua mimi ni jembe. Si unajua?
Hapo sasa hivi anakudanganya tu, hana lolote. Hapo sasa hivi unajua hata kama ungemletea hata maji akanywa. Na leo hata maji hunywi.
Sikuta hata huko shambani ya kwa amelala.
Leo awe mama, yani hivi hapo nilipo mimi nilipotoka kule, ukienda kule kuangalia utadhani kwamba hapa ni watu watano waliopiga hii kazi au.
Kuona nishawishi kama mama yako na mimi kesho niende shamba, sio?
Twende sasa mama kaangalia pale nilipolima.
Basi haina shida. Kesho asubuhi tunaondoka wote.
Kesho. Sawa. Vipi dada, umeivisha?
Bado si ndo naona bado tunachambua mboga hapa.
Na wewe dada yani mimi na wewe unapenda kuniambia tu mimi mvivu wa kulima, kumbe na wewe mvivu wa kupika bana.
Hapana, mimi sio mvivu. Si unajua tena mama mambo mengi, amechelewa kutoka bustanini, ndo amefika hapa muda sio mrefu, ndo tunachambua mboga hii.
Mama naye kutembea polepole tu. Yaani wenzio tunachoka kule, yani na njaa zetu zinatuuma sisi wakulima.
Mwanangu, ukubwa jalala. Hey. Sasa nikikaa hapa nyumbani ungekula wewe leo?
Sasa si ungewahi sasa mama. Sasa mama, fanya hivi. Wacha mimi nipumzike sasa, yeye pigeni.
Ah, mwanangu pumzika, tukivisha tutakuamsha.
Haya mama.
Ni 30,000. Hivi ni 30,000 kweli? Au nihesabu vibaya? 20. 30,000 kweli, lakini 10,000 kwa niweke pembeni kwanza. Tajua atafanyaje. Shafika kule, ila mdogo wangu naye kamwambia nimepata 20,000 tu kanipa yule mzee. Basi nitaenda kumwambia, utajuana huko mimi na mdogo wangu, hatuwezi tukashindana hata kidogo. Sawa.